Yaani leo niko maeneo ingine mwecheche sana. Leo niko maeneo mengine ya kanisa la Jesus Fire, huduma ya Elijah. Karibu, karibu kila mtu, kwa sababu leo ni tarehe ngapi leo?
25.
Very good. 25 July, dedication to destroy the spirit of death. Tumeanza kuangalia matokeo ya mwezi wa 8. Tukasikia habari ya watu wanataka kuua watu, tukasema no, anzeni dedication. Hapa niko na wanahabari, lakini nataka niongee mambo mawili. Yale nilitahadharisha watu, watu wakasema unatahadharisha kama nani? Angalieni sasa, mumesikia yale imetendeka wiki hii. Leo ni Sunday tarehe 25. Ninaalika watu wote kwa kanisa la Joshua Elijah. Manake ibada leo inakuwa tuna dedicate roho ya kifo, tutakuwa tukipambana na hii madhabahu. Huyu monta wa kuwa ndiye tunataka. Sababu nimemaliza ibada ya monta spirit ya manyoka, ya jini popo, nimemaliza mambo ya jini nyoka. Sunday nilikuwa na ua. Yaani nilipigiwa simu kadhaa. Nilipigiwa simu kadhaa. Mtu alikuwa anafika kwa nyumba anakuta mende zimekufa. Mtu alikuwa anafika kwa nyumba after Sunday anakuta popo zimekufa. Mwingine akanitumia picha kwa WhatsApp yangu. Akaandika, akanitumia picha ya mjusi iliyopatikana kwa kazi yake. Oh my God, oh my God. Hui, oh my God. Nani atakosa kuhudhuria ibada za kwa Eliya? Mambo inatajwa Jumapili siku ya 7 kabla haijafika, matokeo imetokea. Kwa hivyo leo naalika watu wakuje Sunday kwa ibada ya miujiza, kwa ibada ya kutoa ushuhuda. Manyoka imekufa, msekope zimekufa, halafu ya kuharibu kabisa. Kadhiani, Kadhiani Ukambani, kuna mchawi amekufa. Kadhiani, Kadhiani moja. Mwingine Kariobangi, mwingine Jogoo Road. Nakwambia leo ndio ile ibada ya watu wapewe nguvu za kuangamiza roho ya kifo. Ukisoma maandiko yanasema kwamba adui wa mwisho kuharibiwa atakuwa kifo. Ilikuwa Wakorintho chapter I think 12 13 somewhere. Inasema adui wa mwisho wa kuangamizwa, the last enemy to be destroyed in the spirit of death. Kwa hivyo leo nakaribisha watu kwa adui wa mwisho tuangamize. Wakituma popo itakufa. Wakitupa nyoka itakufa. Wakitupa mjusi itakufa. Wakitupa kifaranga itakufa. Mayai itakufa. I don't care. Elijah is a destroyer. Natangaza kwa media, naongea na sumu kwa media, mimi ni mharibifu. Mimi Elisha, mimi ni mharibifu. Naharibu kazi za adui, naharibu majini, naharibu mapepo, na ninaharibu wenye hizo vitu. Maana watatu wameenda aje? Hata wengine sijui kama wametolewa. Sijui kama wamesikwa. Hiyo mjusi, Monta Spirit, nimemaliza kazi yake. Tunaingia dedication ya roho ya kifo mpaka mwezi wa 8 iishe. Na ndio maana nimeita watu wapeleke hii habari Kisii, Ukambani, Tanzania, ndio hizi radio ziko hapa. TV ndio hizi ziko hapa. Zinachukua hii habari iende ya kwamba Elijah ametangaza marufuku kwa roho ya kifo. Kwa hivyo nimealika watu wote watembelee kwangu kwa ibada leo, wakuje tukae chini. Mimi nimemaliza kuomba, mimi niko sawa, nimevaa nguo, niko tayari kuangamiza roho ya kifo. Adui ya mwisho kuangamizwa ni roho ya kifo. Watu niliuliza watu, ukifa ukiwa na pesa na ukufe itakusaidia? Hapana. Ukisoma mpaka university na ukufe imekusaidia? Hakuna. Uolewe, harusi kubwa ya magari imefuatana mlolongo, na ukufe, kuna maana yake? Sasa hii nimeona picha kwa WhatsApp, wametuma Facebook sasa hii. Hati mama na mume wake wamekufa na wametoka harusi. Kwanza picha imewekwa hapo saa hii na hiyo matangazo ni akiwa amevaa neti. Mimi nataka kabla uombe baraka tukemee roho ya kifo kesho. Leo imeshafika. Ni usiku lakini tunakaribia. Tumekuwa kwa maombi hapa, ndio tunaondoka, tujitayarishe turudi tena. Listen. Watu walijua ya kwamba yule kitu inaweza sumbua watu duniani ni kifo pekee. Na ndio naona watu wanasukuma vifo za watu zinafika kabla wakati wake. Nataka niite watu wote Kenya, Kenya na outside Kenya, Jana kwa kesha nimeongea na mtu wa hako Tanzania, alikuwa ananiangalia kwa ile radio yetu na TV yetu. Akasema niko Tanzania lakini mambo mnaongea imenipendeza. Akasema atanialika niende Tanzania. Kwa hivyo naongea na Kenya, naongea na East Africa, naongea na Africa. Elijah Kiboko cha Bwana, TV yake ndiyo hii, inaenda kila mahali. Kujeni tuangalie hii TV leo itatoa miujiza ya aina gani. Kama niliongea Sunday, nimevaa manguo ya red hapa kwa madhabahu na nikasema wiki hii wachawi wale watanijaribu watakufa, na wamekufa watatu. Unangojea nini? Hiyo kifo badala wewe ukufe. Nimetangaza kwa watu wote wawe tayari. Soge. Wawe tayari. Wawe tayari. Hapa tu ndio ichukue volume yote. Wawe tayari. Kuna nabii amefika mjini Embakasi na anatoa roho za kifo ovyo ovyo. Kadhiani huyo ango wake angeangamiza kijana Mombasa. Mambo imebadilika. Mambo imebadilika. Sasa imekuwa yeye ndiye ameenda. Nataka mkikuja leo mjue mavazi yenyu haitapelekwa kwa mganga mkufe. Picha ya watoto wenyu haitapelekwa kwa waganga ikufe, mkufe. Na ni kama kuna mtu yoyote saa hii amechukua picha watoto wako na iko kwa mganga anaua, amechukua kisu ameduga, wengine ameweka nyoka kwa tumbo. Yeye dada kwa Mombasa saa hii, nakwambia nyoka nimeua, nakwambia service ya leo kabla ifike saa 9 wote walio na dedication ya kifo kwako itakuwa kwao kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ibada ya leo inaanza kufungua mwezi wa 8. Kujeni na family zenyu, kujeni na wamama, kujeni na wazee, kujeni mmevaa manguo vizuri. Kutakuwa na kuanguka chini hapa kwa sababu roho ya kifo mumeona sasa nimetoka crusade. Mumeona mwanaume yule nimeombea ameanguka chini. Kwa nini? Maana roho ya kifo ilikuwa ndani yake. Nataka wale wataanguka leo, yule angekuua ndiye atakufa. Wale wataanguka kwa ibada nikiomba, yule angeua watoto wako atakufa. Hizo vifo zimetokea tatu kwa maombi. Nimekuja kugundua kama sio kuomba na kuongea sumu hapa kwa media, watu tunaojua wangekufa. Leo ni siku ya kuzuia kifo, halafu niingize watu mwezi wa 8 straight mapema. Mapema. Kwa media nimeongea na nimewarn watu wote wanaua, hamuna nguvu. Elia ametangaza hamuna nguvu. Kwa hivyo tunaweka hii kitu watu waipeleke kona zote, radio hii na TV hii, watu ikifika Kisimu ipokee, ikifika kwa Waluya mpokee, ikifika kwa hata Nigeria, hata Tanzania ifike. Wakamba pokeeni hii maneno, manake mimi Wakamba waniwezi, eh? Wajaluo waniwezi, Wakisia waniwezi, Omieri, nyoka ya Omieri ya Waluya hainiwezi na Wajaluo haiwezi hapa kwa Elijah. Kujeni nyote. Nimealika kila mtu, nimetangazia watoto wote, nimetangazia wamama, waimbaji, kila mtu kuja kwa service ya leo. Dedication ya kifo inaanza leo. Tunatuma huyu mnyama anaitwa kifo kwa wenyewe. Anakuambia itaenda. Inaanzaga na magonjwa, tumbo. Inaanzaga na nini? Ndoto mbaya, kukula chakula. Inaanzaga na nini? Kuumwa na mgongo. Inaanza na nini? Kulala hospitali ovyo ovyo, walale wao nikiondoka kwa hii media. Kwa hivyo radio zetu zinashika sasa. Watu wamepiga masimu kwa WhatsApp, wanasema endeleeni kuongea. Endeleeni kuongea. Kwa hivyo mimi naondoka kwa sababu mimi ni nabii. Yesu kaniweka hapa niongee na niko na injili masaa ya mchana. Naweza tu chukua swali moja na niondoke tafadhali.
Mtumishi wa Mungu, baada ya mambo ambayo ulituahidi siku iliyopita Jumamosi, tungependa kujua ni mambo yepi ambayo Mungu ameyatimiza kama siku ya leo.
Uliza. Ni kama unaniuliza maushuhuda ile imetokea.
Ndio.
Very good. Unajua kuna pasa anaongea tu na hakuna kitu kinatendeka. Kuna mtu anaongea kwa TV kama hii na hakuna kitu. Mimi nakwambia vizuri, nilipokuwa hapa niliwarn watu nikawaambia kitu cha kwanza, mtasikia vifo za wanyama. Wanyama watakufa, ng'ombe zitakufa, nikasema kondoo zitakufa, nyoka itakufa na mijusi itakufa.
Zilikufa, nikatumiwa kwa WhatsApp. Number 3, number 2, ile mbaya zaidi, ati wiki hii tatu hii kuna adui alituma kifo hapa, watu watatu wangekufa na yeye ameenda. Na si mmoja, nimehesabu Kathiani, nimehesabu Jogoo Road na nimehesabu Kariobangi. Mtu anaenda kwa majini anasema fulani akufe. Kwa bahati nzuri ibada iliyopita hao watu wote wakahudhuria hapa. Masaa ya kukemea niliposema semeni roho ya kifo, rudia kwa mwenyewe, wakafaulu kusema. Saa hii tunaongea maushuhuda imeanguka hapa, ni kwamba nimepata simu kadhaa ya kwamba all those enemy now they are dead. Sasa yule mtu aliona kwa Facebook akasema unaongea vitu kubwa haziwezi tendeka. Nini bwana? Nilivaa nguo ya red nikasimama nikaongea, na nataka nirudie hiyo nguo tena. Nataka nirudie tena hiyo nguo ya red kesho ama leo kwa ibada. Ni usiku bado, ndio tunaelekea asubuhi. Ndio maana sikia, nilivaa nguo ya red nikakuja hapa nikasimama kwa hii madhabahu. Nikasema Joshua Elisha amekataa msiue watu. Watu wakajaribu, saa hii wako wapi? Na ile naongea, sikia hii. Ile naongea ni kitu ambacho kiko open. Mpaka hao watu walitisha watu wakamwambia tutakumaliza. Saa hii hawezi ongea. Wacheni mimi nijiandae, nikuje hapa niongee, tuone wakikutisha na mimi niwatishe kwa TV hii kama Kisii kutakalika, kama Wakamba watanikubali, kila mtu anikubali, kila mtu anipende, kila mtu hakuje asherekee miujiza. Kwa hivyo wiki hii imekuwa na mambo makubwa, hata tunaogopa kuyasema kwa media. Kama hiyo matanga ya Kathiani tunaogopa, sababu ule ni mtu mkubwa, alikuwa na mali zake, ameishi Mombasa. Kijana akasema hango yangu ananipea chakula kwa ndoto. Nikamwambia ngoja utaona. Alikuharibia maisha. Akaniambia sio hivyo, hata sasa naishi kwa orphanage ya watoto yatima. Mama na baba waliuawa na huyu mtu. Wakakunywa damu. Nikamwambia your uncle is in trouble. Mkinisikia kwa madhabahu kesho ama leo asubuhi mchana nikisema you are in trouble, you are in trouble, you are in trouble, your enemy is in trouble, unafaa uniogope. Nimemaliza. Nimemaliza. Wewe ukisikia hiyo sauti yangu kwa radio, wale mnasikiza maredio zenyu na ma TV zenyu, mkisikia nimesema your enemy is in trouble, hiyo ni breaking news. Leo tunaanza breaking news ya kupeleka hawa watu. Mwezi wa 8 ikiisha, shimo tungeingia ndio wataingia. Ndio wataingia. Kata hiyo kitu.